Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Eric, vipi kaka?
Ah, niko salama. Ah.
Leo mambo safi, mambo shwari. Leicester ni kama wamekuwa wateja wenyu hii season.
Okay, mi naweza sema hawajakuwa wateja, ni venye tu kandanda ikigeuka inaweza geuka, hakuna kenye unaweza fanya until the last minute. Tuseme tu anyway, Leicester, mi naweza flashback nikumbuke Leicester ya 2016. Hiyo Leicester ilikuwa noma kwa sababu ile ilikuwa wame chip in, wako na wachezaji ambao wako qualify. Hiyo ndo sababu ilifanya ikaweka kwa hiyo stage. That's why mi nasema tu leo ni furaha yetu for that big win, naona. Ah.
Leicester wamecheza game safi ndio, lakini hawajapata bao. Mabao zimekuwa zenyu. What happened?
Okay, mi kenye naweza sema licha ya hayo ni venye tu hata ukikuwa kwa shule ushaisikia mtu kuna yule ambaye yani yeye kama hajasoma automatic anajua tu answer iko offered ama on her fingertips, him or her, unaona. Sasa kama ni Man U maybe walikuwa na answer on their fingertips and that's why unaona matokeo imetoka hivyo. Sasa Leicester wanafaa warudi shule waseme one, wasome hiyo syllabus wa culprit each and every individual section ndio inaweza wadhibuti ili wafike kiwango yenye wako, unaona. And that's why Man U wamedeserve kuwin leo. Yeah.
Amorim ameanza kupata formula.
Naona hiyo strategy at least inaanza kuja kidogo. I can compare this game na Arsenal game. Naona tu enyewe Arteta kuna experience kidogo, but ni venye tu Amorim kuna technician yenye anatumia yenye tu wakimwacha tu nafasi anaweza sumbua hii EPL. Hiyo technician ndo na akwe tu kukuwa na hiyo spirit itamsaidia mahali.
Ni Manchester United ama ni Bruno Fernandes?
Okay, ni both. So umejua Bruno ni baba lao, mi kenye naweza sema yani ni fundi wa midfield, Odegaard hata najua tu hapo. Alafu mnyonge mwingine anaitwa Kevin De Bruyne pia naweza sema ameti huyo mtu. Yani the most expensive and the most creative midfielder in the world. Naweza sema nipe tu Bruno, sio mtu mwingine.
Man of the match.
Naweza pea Fernandes peke yake. Hakuna mtu mwingine. Timu kubwa.